Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mi nashukuru kwanza kwa kupokelewa. Tumepokelewa vizuri, baba mkarimu sana. Nafikiri nyinyi mmeona tumecheka, tumefurahi, ni kitu kizuri. Project yetu kama tunavyoifahamu ni inawalenga sana watu ambao wenye uhitaji, na kwa kuwa mzee ametukaribisha tena, kwa hiyo tutakuja tena na tena kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu. Kule sio kwa mmoja, yani wewe, mimi, nani, yoyote anaweza kaingia kwa muda wote.
Sawa, yani tunataka ueleze hapa mmekuja kufanya nini?
Tumeleta vitu ambavyo tulishasema kwamba tutaleta. Kwa hiyo tumeleta taulo za kike, tumeleta ndala, tumeleta sabuni, tumeleta mafuta ya kupakaa, tumeleta viwembe. Hivyo ni vitu ambavyo kwanza tulikuja tukafuata utaratibu, tukaandikiwa na ndio tumevileta hivyo, kwa sababu huwezi tu ukaja ukaleta kitu chochote ambacho lazima ufuate utaratibu. Kwa hiyo nashukuru vitu vimepokelewa.
Okay, rai yako kwa wasanii wenzako.
Kwa wasanii wenzangu tujitoe sana, kwa sababu jamii tunatumia sana pesa zao, ila sisi haturudishe kwa jamii. Kwa hiyo mimi nachowaomba wasanii wenzangu pia turudishe kwa jamii. Buku ni hela ndogo sana, lakini buku huku ndani ni nyingi. Buku unaweza ukapata kipande cha sabuni kikamsaidia. Buku hiyo unaweza ukapata ukaongezea buku nyingine tukapata taulo ya kike kawasaidia kina mama. Kwa hiyo mimi nawaomba wasanii wenzangu, wadau wowote, mtu yoyote ambaye mwenye chochote kile anaweza akaja hapa akafuata utaratibu, akaleta vitu na vikawasaidia ndugu zetu.
Okay, programu hii ya Twenzetu na Buku ni endelevu au ndio imeishia hapa Mtego wa Simba?
Hii ni endelevu, na kama unakumbuka pale nilimuuliza mzee kuna shida ya maji, kwa sababu next season ya Twenzetu na Buku tunafikiria kuchimba kisima kwa manispaa ya Morogoro mjini. Kwa hiyo nafikiri tutaangalia, kwa hiyo kama tutakuja hapa sawa, Mwenyezi Mungu atujalie na atusimamie, lakini next project tutachimba kisima cha Twenzetu na Buku. Hatujajua wapi, lakini kwa sababu mzee wetu hapa amesema pia kuna shida ya maji, japo sio shida ile, lakini tutaangalia jinsi ya kufanya ili mradi tuje tu clear kitu ambacho kinaenda kwa sawa.
Ndugu.
Naitwa Mary John, ni mkazi wa Morogoro, ni meneja wa msanii Strevo. Tumetembelea katika gereza hili leo kwa ajili ya kutoa msaada wa vitu mbalimbali. Na sasa niliweka kipaumbele kuhusu pedi za kike za wanawake kwa sababu changamoto ziko nyingi. Yeah. Naona zitawasaidia japo sio nyingi, lakini najua zitawasaidia. Hatuna kitu kikubwa sana cha kutoa, lakini tunamshukuru Mungu kwa hicho ambacho tumepata, tumeweza kukirejesha.
Kwanza kabisa naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Donald Mwazembe, ni mkuu wa gereza Mtego wa Simba. Tumetembelewa na wasanii wa Twende Zetu na Buku kwa ajili ya kuja kuwaona wafungwa na kuwaletea misaada mbalimbali ambayo mmeiona hapo pembeni. Umetuletea sabuni, mafuta, nyembe za wafungwa ambazo kwa kipindi hiki tunazihitaji sana kwa msaada. Kwa kweli huu msaada utatusaidia sana kwa ajili ya kuwapa matumizi ya wafungwa wetu. Tunawashukuru, tunaomba muendelee kwa moyo huo, hata sehemu zingine mnazoweza kwenda kuwaona watoto yatima, watoto aina yote ile. Hata hivi mlivyokuja hapa, kuna wafungwa wengine hawana ndugu kuwatembelea. Wamefarijika sana siku ya leo kusikia kwamba mmekuja kuwatembelea. Ninawaletea hizi shukrani zao, vile vile na mimi mwenyewe nawashukuru kwa kuja kututembelea. Tunaomba msituchoke wakati wote, mkijisikia muendelee kututembelea na tutaendelea kupokea misaada yenu. Asanteni sana kwa kuja.